Tokea Douala nchini Cameroon, story kumuhusu Samuel Eto'o. Habari mbaya ni kwamba amepata ajali siku ya jana majira ya saa 10, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri chini ya uangalizi wa madaktari. Lakini inasemekana chanzo cha ajali ya Samuel Eto'o kilisababishwa na basi ambalo linafanya safari zake huko Douala nchini Cameroon, ambapo pia ndo mji ambao amezaliwa Samuel Eto'o Fils. Lakini gari yake ndio iliweza kuumia vibaya upande wa mbele, lakini yeye kwa sasa anaendelea vizuri, huku tafrani ilizuka baada ya zile taarifa ambazo zilikuwa zinasambazwa na French Football kwamba Samuel Eto'o huwa anasumbuliwa na matatizo ya kichwa. Je, vipi kuhusiana na hii ajali ambayo amepata? Lakini waliweza kuliangalia hilo madaktari na wamesema hakuweza kuumia katika upande wa kichwa na anaendelea vizuri kabisa. Lakini pia tukiachana na hiyo, Samuel Eto'o kwa sasa hivi anafanya kazi kubwa sana katika shirikisho la soka hapa Afrika, Confederation of African Football, na yeye ndiyo mshauri mkuu wa rais wa CAF hapa Afrika. Namzungumzia Ahmad Ahmad ambaye ndio rais wa CAF kwa sasa hivi. Tutaendelea pia kukutaarifu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na Samuel Eto'o, vipi hali yake itakuwa imebadilika ama vipi. Cha kufanya, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufahamu zaidi. Mimi naitwa Idmula, ilikuwa ni SamMisago Sports. We out.